Utasikia baniani mbaya ila sawa. Hapo huko mkiingia mrudi hivi, ukiuliza miti yote nitapanda lakini mtalawanda siwezi, maana yake nini? Hiyo ni mizungu. Hebu twende kwanza. Ngoja sogea kidogo. Maana yake nini hapa? Hiyo miti yote nitapanda ila mtalawanda siwezi. Maana yake nini? Shehe wangu bwana anajua pale, mwenyekiti katibu wa CCM wa wilaya, maana yake ni mtaalamu wa mambo haya. Miti yote nitapanda ila mtalawanda siwezi. Maana yake nini? Nani anaweza hivi? Katibu. Mmeshindwa? Ah, katibu hawezi kujibu. Mkono. Kuna mkono. Twende. Jibu lake. Kifo. Hapana. Mwingine? Basi ngoja hii ya kwanza. Mbili, mtoto wa kijungujiko. Maana yake ni nini? Mtoto wa kijungujiko maana yake ni nini? Nani anaweza kujibu hilo swali? Basi twende katika mizungu, tunasema miti yote nitapanda ila mtalawanda siuwezi. Maanake watu wote unaweza ukawaoa lakini dada yako huwezi kumuoa. Hapo vipi? Lakini la pili, mtoto wa kijungujiko maanake ni muhuni. Sawa? Haya, twende mtoto wa kikopo. Basi inatosha maanake.
Kapteni Yasini Mwasesi. Kwanza kabisa ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza kabisa kama mwakilishi wa wanafunzi wa shule ya sekondari Nsalaga, ningependa nianze na pongezi zangu au pongera zangu kwa diwani wetu ambaye ni Diwani Ngogo. Kwa hakika amefanikisha malengo ambayo sisi wanafunzi wa Uyole au baadhi yetu ambao tulikuwa tuna matamanio makubwa. Pili, ningependa kutoa shukrani zangu kwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Tunakushukuru sana. Tatu, ningependa kutoa pongezi zetu kwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Tunampenda sana wana Mbeya na Mungu amzidishie maisha marefu. Ningependa salamu zangu pia zifike kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Mungu ambariki na muongezee maisha marefu kwa sababu amefanya yale ambayo tunahitaji wa Tanzania.
Toa shukrani kwa mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa ambao ametusaidia sisi wanafunzi kutujengea shule yetu hii, majengo mazuri tunayaona, mazingira mazuri ya kusoma kama wanafunzi. Tunamshukuru sana. Pia hata Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa kuja kuwasilisha na kutupa heshima kama wanafunzi kwamba tuwe na mazingira mazuri ya kujisomea. Tunamshukuru sana.
Pamoja kwamba mmetoa michango yenu mbalimbali tukiunganisha na mchango wa Mama Samia na serikali kiujumla, naomba tu niseme tunachokiahidi kwamba tutaweza kufaulu masomo yetu kama ambavyo tulikuwa tunatoka mbali afu tunaenda tena Uyole. Umbali nao pia ulikuwa unachangia katika kushuka kimasomo. Utakuta mvua imenyesha siku hiyo hatuendi shuleni, kumbe mvua imenyesha ndio maana hatuwezi kwenda shuleni. Lakini sasa hivi tunakaa jirani kabisa, shule imesogezwa kabisa karibu na makazi yetu. Naahidi kuwa tutasoma vizuri, hatutaaibisha Tanzania yetu.